Dunia imebeba vitu vingi sana ambavyo vipo juu au ndani ya tumbo la dunia ama pia vipo juu ya dunia ambavyo viliokuwepo katika sehemu mbalimbali ambazo za kidunia. Na dunia ina historia ambayo ilikuwa kubwa, historia ya watu mashuhuri ama historia ya ufalme uliowahi kutokea, ufalme ulio mkubwa, ama ni katika sehemu ambazo zilizokuwa zenye historia ambayo simulizi zake zilizokuwa ambatanishi zaidi zimeambatanika kwenye vitabu ambavyo vya kihistoria zaidi duniani. Hii ni In the Page of History. Leo tutamzungumzia mwanadada ambaye aliyefahamika kwa jina Medusa Gorgon. Medusa ni katika wanawake ambao waliowahi kutokea kwa kipindi hicho, ni wanawake wenye kutisha zaidi kati ya wanawake waliowahi kutokea katika sehemu ya mji wa Greece huko Macedonia. Ni katika wanawake ambao waliotokea kutisha ulimwenguni zaidi ya miaka 2500. Inasemwa katika simulizi nyingi za vitabu ambavyo vilivyowahi kuandikwa, basi mwanamke Medusa aliwahi kutokea pia ni katika mapinzano ambayo ya wana wa profesa waliowahi kusimulia masuala ambayo yaliyokuwa ya kihistoria. Wengine husema kadri ya miaka 2000 iliyopita, na pia simulizi ambazo nilizosoma zinasema baadhi yao huzungumzia ya kwamba ni kadri ya miaka 6000 iliyopita. Hapa katika kitabu ambacho nilichokisoma Rise of the Gorgon, My This of Stone Book, hiki ni kitabu ambacho cha pili kilinipa mashiko ambayo yaliyokuwa makubwa ya kwamba mwanadada Medusa ametokea kadri ya miaka iliyopita miaka mingi, ni zaidi ya miaka 6000. Medusa, historia ambayo inayojulikana katika vitabu vilivyoandikwa kwa kipindi ambacho cha miaka hiyo iliyokushapita, inasimuliwa ya kwamba alikuwa ni katika mwanadada aliye mrembo zaidi na mzuri mwenye kupendeza kwa watu ambao waliokuwa wakimjua na wamtizamao, basi huburudika kwa uzuri wake. Mwanamke huyo kwa kutokana na sheria zilizokuwepo Ugiriki ama Greece kwa kipindi hicho, endapo katika sehemu ama katika mtaa ama katika jiji, basi hukusanywa wanawake walio warembo na walio wazuri wenye kuvutia, hupelekwa katika sinagogi ambalo la kuabudia watu jinsi ya Mungu wa miungu hiyo iliyokuwepo Greece kwa kipindi hicho. Miungu hiyo ni Zeus, Apollo. Miungu hiyo ambayo iliyokuwa yenye nguvu inosadikika katika imani za kisomi ambazo wasomi wa Greece. Ilisemwa ya kwamba wanadada hao hupelekwa huko na kwenda kuabudia ili kupata msimamo ulio mkubwa zaidi. Na pia kutokana na msimamo wa Greece, sehemu hiyo ilikuwa ina masuala ambatanishi yaliyo makubwa. Masuala hayo ambayo yaliyokuwa yana mfumo wa kimila ambazo za Kigrisi. Ilikuwa sehemu hiyo kuna lijidudu lililokubwa ambalo linaloitwa Panolis. Panolis hilo ni jidudu lililokubwa ambalo linoishi ndani ya maji. Panolis huyu ni jini aliye mkubwa zaidi kwa sehemu hiyo ya Greece, alioanzisha mfumo wa kutoa kafara, kafara ambayo hutolewa kwa wasichana ambaye aliye mzuri katika sehemu hiyo ili kupelekwa na kuliwa na huyo Panus. Panus ni lijidudu lililokubwa katika madudu ambayo yaliokuwa kuwepo hapo katika mfumo ambao ulioanzishwa na makuhani ambao waishio katika sinagogi hilo.
Basi wanawake wengi hutolewa mihanga sehemu hiyo. Hii ilipelekea wanawake wengi au wanaume ambao waliooa kuogopa kuzaa watoto wa kike, basi wakawa wazuri ama wenye figa zilizokwenda na wakati zilizo nzuri au wenye kuvutia zaidi, basi huogopa kwa maana mwisho wake hutolewa muhanga. Hii ilitolewa oda na mfalme Odysseus ambaye katika nchi hiyo ya King Odysseus ilipelekea kwamba endapo itapofika mwezi wa 12 tarehe 26 basi kuna muhanga utatolewa, na karata ikaanguka kwa mwanawe King Odysseus ambaye anaitwa Andromache. Andromache ilikuwa ni katika mwanadada aliye mzuri, pia alikuwa akiabudia katika sinagogi la Medusa. Medusa Gorgon. Siku hiyo ilipofika ambayo ya muhanga, Odysseus akapiga hesabu akasema, endapo ikifika tarehe mwezi wa 12 tarehe ambazo zilizohesabika katika mfumo ambao uliowekwa kwa ajili ya kutoa muhanga, basi atakayemwokoa binti yangu nitampa ufalme wa maisha. King Odysseus ambaye alitoa agizo hilo. Medusa wakati alipokuwa akiabudu katika sinagogi lile, akaanza kuona maajabu yakitokea, maajabu ambayo yaliokuwa ya kushangaza zaidi katika mfumo ambao uliokuwa tatanifu. Medusa akatoka sehemu ile, akaona wingu limetanda lililo kubwa, akaenda kuranda katika pembezoni ya bahari, akawa anashangaa wingu linatanda na wingu hilo lililo kubwa zaidi. Hii ilipelekea mwanadada Medusa kuogopa maogopo yaliyo makubwa na kushangaa wingu linavyotanda linazunguka ndani ya bahari. Ilikuwa ni katika mambo ambayo yalikuwa ya ajabu zaidi. Kumbe ilikuwa ni katika miungu ambayo ya Kigrisi. Mungu huyo alikuwa ni Zeus. Akamtokea mwanadada Medusa kwa umbile la mwanadamu. Hii kumbe alikuwa ameshampenda na anamhitaji. Medusa akakimbilia katika sinagogi lile ambalo lililokuwa ambatanishi zaidi na kwenda kuabudu ili kwenda kufanya atetewe na Mungu mwenye kumwabudu. Mwanadada Medusa akaingia humo na Zeus pia akamfukuzia akaingia humo kwenye sinagogi hilo ambalo lililokuu. Kwenye hilo palace ilikuwa ni marufuku kwa wanadamu kuonesha upendo ama kufanya dalili za kupendana ama kuonesha dalili za kufanya matendo ambayo ya hati yayo ya kimapenzi. Ilikuwa ni marufuku na imepigwa kutokana na sheria za kimiungu na taratibu za Kigrisi. Hii ipelekea mwanadada Medusa kubakwa na Mungu Zeus. Hii ilipelekea kwamba kupendwa kulipokuwa kupita kiasi, upendo aliouonesha Zeus. Hii ilipelekea mwanadada Medusa kupata laana katika sinagogi lile, akalaaniwa na miungu ya mule, na kulaaniwa kule kukamfanya Medusa kugeuka kuwa nusu mtu nusu joka lililokubwa, joka lenye kutisha. Mwanadada Medusa nywele zake ziligeuka macho ama ziliambatanika macho ya nyoka na misili ya nyoka. Nywele zake zilikuwa zimegeuka nyoka, na pia aligeuka ni mwenye mkia mrefu, kia lililo kubwa zaidi. Mwanadada Medusa akaanza kutisha, na macho yake endapo akikutazama basi unaweza ukagandishwa misili ya barafu, maana ana pawa iliyo kubwa na macho yenye mshangao. Mwanadada Medusa ikapelekea kupata laana hiyo na kuwa kuto kuwa mrembo. Akaenda kujitenga katika masinagogi ambayo yaliyokuwa yako mbali huko sehemu ambayo ya Macedonia. Hii simulizi ambayo iliyoelezewa katika vitabu vingi ambavyo nilivyovisoma kwa kipindi hichi kichache kilinipa mashiko vitabu hivyo yaliyo makubwa. Katika kitabu cha The Medusa Text Book, kitabu cha kwake Freud Maheu, ambacho pia kinaelezea juu ya mfumo uliokuwa akiishi Medusa. Kitabu cha The Medusa Head Mary Megans, kitabu chake ambacho Kilichotoka mwaka 1941, Let's Go Get the Head of Medusa, kitabu cha kwake Martin Thomas. Pia kitabu hichi kinaelezea juu ya mashiko yaliyo makubwa zaidi ya pointi zilizoongelewa humo ambazo zenye nguvu iliyo ya zaidi. Katika kitabu ambacho cha In the Medusa of Mirror of the Time cha kwake David Melink. Pia vitabu hivyo vimeelezea juu ya mfumo uliotokea kwa kipindi hicho ambacho alichokuwa akiishi mwanadada huyu Medusa. Medusa akageuka dududu hilo ambalo lilikuwa sawa na chatu lililokubwa. Perseus ambaye alipewa oda na King Odysseus. Odysseus ambaye alimpa oda Perseus endapo atakipata kichwa cha Medusa, na hii ilikuwa ndiyo dawa ya kumstopisha lile lijidudu lililokubwa, jidudu ambalo lililokuwa ambatanishi zaidi lenye kuchukua mihanga na kufanya sehemu ile yenye mila hiyo. Basi Perseus akafunga safari na kwenda huko ambako anapoishi Medusa katika sinagogi kuu ambalo lilolaaniwa. Medusa watu wengi tayari ilishokuwa ameshawaangamiza kwa kuwapiga mishare, na Medusa inasemwa katika simulizi nyingi ni mwanadada mwenye tuku, mwenye shabaha kali, na pia macho yake yamurikayo endapo yakikumurika basi utagandishwa misili ya barafu, na mkia wake ulio mrefu akikuzonga huo anatumia kwa kutoboa na kuwaulia watu, na macho yake ambayo yenye kung'ara, pia nywele zake zimegeuka misili ya majoka yaliyo mengi. Watu wengi aliwaangamiza eti kwa kwenda kutaka kumkata kichwa chake, lakini Perseus ambaye alikwenda huko na vijana walio watatu, alikwenda na Salo na pia alikwenda na David, pia alikwenda na Centaurus. Centaurus alikuwa pia ni mlinzi wa mfalme Odysseus. Hawa walikwenda huko, lakini wengi walipoteza maisha kwa sababu Medusa ana mbinu nyingi za jumba hilo na pia ana shabaha zilizokali kwa kudungua kupitia mishare. Huyu Medusa anaishi humo na chakula chake sana hutumia kula nge ama matandu, kwa maana alikuwa tena si katika maumbile ya wanadamu. Hii ilipelekea watu wengi kwenda kule na kupoteza maisha na pia kuwaua na kuwatosa katika volkano iliyokuwemo katika jumba hilo iliyovumbuka kwa sababu ya ulaanifu uliotokea. Perseus alikwenda sehemu hiyo na pia kujificha. Pia alipewa ngao ambayo imurikayo, ngao hiyo ambayo yenye kutazama. Endapo kama utakuwa upo nyuma na mtu amebeba ngao hiyo, basi anakuona, kwa vile ngao ilikuwa inang'ara zaidi. Akaingia humo na kuanza kumtemingi Medusa. Medusa alikuwa tayari ameshajua kwenye sinagogi lile wameshaingia watu wengi ambao walikuwa wameshawaangamiza, zilikuwa zikikutwa maiti zao ama miili ile ambayo iliyokuwa imeanguka pale imenyauka. XX Not ambaye alifuatana naye Perseus pia naye aligeuzwa sanamu kwa kumurikwa kwa macho na kuganda pale pale. Perseus alifanikiwa kukikata kichwa kile cha Medusa baada ya kumtemingi anapita katika sehemu aliyojificha. Medusa alikuwa hana habari, basi pia alimchomeka panga kwenye mkia ule ili asipate kufurukuta, na hapo ndipo akamkata kichwa kile na kuondoka nacho. Kichwa kile ni muhimu kwa kwenda kumurikia lile dudu litoalo muhanga lililokubwa. Dudu hilo endapo ukienda ukilimurika, basi litagandishwa misili ya barafu na kuondoka tatizo lile. Perseus akakwea mwanafarasi ambaye mwenye kupaa angani, akaenda na sehemu hiyo ambayo iliyokuwa ambatanishi na pale ilipokuwa sehemu ya kutolewa muhanga, yani kwa King Odysseus. Hapo Akakiinua kichwa kile na kumurika lile jidudu lililokali, na lile jidudu likapelekea kuganda, na ikawa ni katika sehemu ya uokozi aliyouonesha. Lakini Perseus hakukubali ufalme ule na wala hakuutaka, kwa maana alikuwa yeye ni katika sehemu ya ushujaa tu, kutaka kuonesha ushujaa ulio mkubwa. Hii ilipelekea watu wengi kupata shauku na kutaka kujua ilitokea vipi masuala hayo. Lakini katika simulizi nyingi ambazo za vitabu vilivyowahi kutokea kwa kipindi hicho, basi inaelezea jinsi ya huyu mwanadada Medusa alivyokuwa katika simulizi nyingi ambazo zinazomuelezea kwamba ni katika wanadada ambao mwanzo walikuwa watakatifu, yani wanadada ambao walikuwa wakiabudu zaidi katika sehemu ya sinagogi hiyo. Pia sehemu hiyo ilikuwa kuna wanawake warembo ambao wapatikanao sehemu hiyo, lakini si kumshinda Medusa. Hii ilipelekea Profesa Martin Thomas kutunga kitabu Let's Go Get the Head of Medusa. Ni kitabu ambacho kilichotoka kati ya mwaka 839 kadri, kwa sababu ilikuwa waandishi wengi wa vitabu kwa kipindi hicho ni hafifu, basi walikuwa wakitumia kwa siku nyingi kuandika historia ambazo ambatanishi na vitabu. Hii inapelekea ya kwamba historia nyingi ambazo zenye kusisimua na ambazo historia zenye nguvu katika section ambazo zilizokubwa, basi huelezea historia ambazo zilizokuwa nyingi za watu mashuhuri. Kisa kilichotokea ambacho cha mwanadada Medusa fananizi zaidi na visa ambavyo viliotokea kati ya miaka 239 na pia visa ambavyo cha mwanamke ambaye aliyekuwa ni msusi wa King Palium, the King of Egypt. Hii inasemwa ni katika makingi ambao wa mwanzo waliokutokea. Katika simulizi nyingi za vitabu vinaelezea hivyo ya kwamba King Palium alikuwa ana msusi ambaye anemsuka mkewe. Simulizi nyingi ambazo zilizokuwa ambatanishi zaidi katika sehemu hizo ambazo za vitabu vilivyowahi kutokea kwa kipindi hicho, basi watu wengi walipata nguvu ya kusoma kitabu cha hadithi kama hizo. Mwanadada ambaye aliyekuwa mwenye uwezo mkubwa, ambao uwezo uliokuwa wa kushangaza zaidi, mwanadada aliyekuwa anaweza kusuka kwa misuko ambayo ya kimaajabu. Mwanadada huyu ilipelekea mikono yake na vidole kulaanika kwa sababu ya mfumo aliokuwa akitumia kwa ususi kwa ajili ya kipindi kile ya miungu ya Egypt ambayo iabudu yao sehemu ile kama miungu Saros ama Astepa na miungu ambayo iliyokuwa mengine iliyokuwa ni mingi katika mfumo ambao uliokuwa mkubwa. Miungu ya Egypt ilikuwa ni katika sehemu ambayo abudu zaidi watu hutumia kwa kwenda kuuliza maswali ama kwa kwenda kuagulia vitu ambavyo vilivyokuwa vitatokea, ama miungu hiyo ilikuwa ikitatua matatizo ya watu. Hii ilikuwa ni katika sehemu ambayo ya kando kando mwa Afrika. Egypt inasemwa ni katika sehemu ambayo iliyokuwa ina watu ambao ambatanishi zaidi waliokuwa wenye kuagulia na vitu vikatokezea. Watu hao ilikuwa wakiishi katika sehemu za sinagogi zilizokubwa ambazo humo watu huenda na kuweka sadaka zao na kupewa maswala ambayo yaliyokuwa ambatanishi na wao. Watu wengi walifanya upekuzi sehemu hizo na kwenda kuagulia mambo yao ambayo yatawatokezea, na pia huagulia vitu vingine hutokezea. Hii inapelekea kwa kwenda kutoa muhanga wa mbuzi ama ng'ombe na kuchinja, na pale kumwagika damu hiyo, na makuhani wale huagulia jambo hilo, na pia saa nyingine hutokezea. Hii ilipelekea watu wengi kuamini katika mfumo wa miungu ya Egypt ambayo iliyokuwa ikiishi mule katika zile sehemu kuu ambazo za masinagogi yaliyo makubwa ya kuabudia watu. Watu wengi walikuwa wakiamini kwa sababu sehemu hiyo ilikuwa endapo utakwenda na kutoa muhanga huo, na pia jambo hilo hutokezea. Watu wengi walikuwa wakiheshimu sehemu hiyo kama ni sehemu ambayo ya kuabudu Na sehemu yenye heshima kubwa. Miungu hiyo ambayo iliyokuwa Hudha, miungu iliyo mikubwa ambayo ile tuionayo sasa hivi masanamu yake ambayo yamevaa kama misili ya majoho ama misili ya matambaa yaliyo makubwa. Ile ni katika miungu ambayo ya Egypt iliyoandikwa katika mfumo. Pia kuna sanamu ambalo la Saros ambaye sanamu lake limechorwa misili ambayo ya simba, lakini simba huyo amevaa lemba lililokubwa ambalo lina nembo ambayo iliyokuwa sawa misili iliyofanana na nyoka. Pia ilikuwa ni katika miungu ambayo ya Egypt. Pia Egypt ilikuwa kuna miungu ambayo iliyokuwa maalum kwa ajili ya kuomba upate mvua, na pia ilikuwa kuna miungu ambayo unaweza ukaomba ili upate mtoto. Hii ilikuwa ni katika taratibu ambazo zilizokuwa zimeandikwa katika mabuku ama vitabu vya historia ambavyo vilivyotajwa katika sehemu mbalimbali za kidunia. Historia nyingi zikielezea jinsi ya maabudu ama mambo ya ajabu yaliyowahi kutokea, basi pia hutiwa katika sehemu ambayo iliyokuwa ambatanishi zaidi katika mahala ambazo zilizo maalum. Histori hizi zimeandikwa katika vitabu vingi. The Medusa Text Book, kitabu ambacho pia kinaelezea kuhusu historia hiyo. The Medusa Head, kitabu cha kwake Mary Megus, na kitabu ambacho cha Medusa in the Mirror of Time cha kwake David Leeming, na vitabu 100 ambavyo vingi vilivyokuwepo katika dunia vinavyoelezea kuhusu hadithi na historia ya Medusa. Ni mwanadada wa kutisha zaidi kati ya wanawake waliowahi kutokea ulimwenguni. Tayari ni miaka mingi tayari imeshapita, tayari watu wengi wameshaandika vitabu vilivyo vingi. Pia husimulia jinsi ya mwanadada Medusa alivyokuwa akitisha. Rise of the Gorgon, Myths of Stone, Book 2. Hii ni katika simulizi nyingi zilizokuwa zikimwelezea mwanadada Medusa katika mfumo ambao ulio mkubwa. Basi pia huelezea jinsi ya mwanadada Medusa alivyokuwa akitisha. Galen Solok Ramsey aliandika kitabu ambacho kilichokuwa chenye mashiko yaliyo makubwa dhidi ya mwanadada Medusa. The History of Medusa Gorgon ni kitabu ambacho kilichoandikwa kati ya miaka 982. Kitabu hicho alichoandika Galen Solok Ramsey, kitabu ambacho pia chenye mashiko. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Profesa. Asante sana.